Mkutano mkuu wa wanahisa wa benki ya CRDB wa 28 uliofanyika Jumamosi ya tarehe 20 Mei 2023 uliamua mkutano mkuu wa 29, yaani huwa kesho kutwa, wa mwaka 2024 ufanyike Jumamosi ya tarehe 18 Mei 2024 kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC jijini Arusha. Hivyo basi, semina ya wanahisa na Watanzania wote kwa ujumla ambayo hufanyika siku moja kabla ya mkutano mkuu itafanyika siku ya kesho, yaani tarehe 17 mwezi wa 5 2024. Semina hii itakayofanyika katika ukumbi wa Simba uliopo AICC itahusisha mada zitakazowasilishwa na wataalamu mbalimbali kuhusu uwekezaji katika masoko ya mitaji pamoja na usimamizi wa mali. Kipekee sana nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika semina yetu ya wanahisa. Huu ni uthibitisho mwingine kuwa serikali zetu za Muungano pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na benki yetu ya CRDB katika kuchangia ustawi wa pamoja wa nchi yetu. Kwa hivyo kesho utakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi ndio atakuwa mgeni rasmi wa semina. Kwa hivyo naomba muhamasishe watu wafike kwa wingi. Alafu tutasikiliza mada ambayo ni elimu kubwa kwa sisi wanahisa na watu wengine na Watanzania wengine. Kwa heshima hii kubwa tuliopewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa unyenyekevu mkubwa sana ni waombe wanahisa wenzangu wa benki ya CRDB kujitokeza kwa wingi katika semina hii, kwani pamoja na umuhimu wake kuelekea mkutano mkuu, lakini hatuna budi nasi kuitendea haki heshima kubwa aliyotupatia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kujumuika nasi.
Tunakuja kwa utofauti zaidi tukijiangalia jinsi gani tunajenga uwezo kwa wanawake vile vile. Kwa hiyo ninaomba nilete hili kwenu wakati tunafanya mkutano wetu mkuu wa 29, basi wana Arusha tujue kwamba si tu tunaangalia ustawi wa tofauti, lakini vile vile ni ustawi endelevu, ustawi wa pamoja na ustawi kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukijenga capacity au tukiwajengea uwezo wa kifedha lakini na wa kibiashara wanawake, vijana na kada zote. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye mkutano wetu mkuu.
Tunakuja hapa Arusha kwa ajili ya mkutano wetu mkuu wa wanahisa, mkutano wa 29. Huu ni mkutano muhimu sana kwa benki yetu. Ni mkutano wa kisheria, lakini mkutano huu kwetu ndio unatoa nafasi kwa wanahisa wetu kutafakari, kuiangalia maendeleo ya benki yao, kuchangia maendeleo hayo, kuyajadili, kutoa miongozo na kutupa mawaidha ya kuweza kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo ni mkutano muhimu sana sana, kwa sababu ni mkutano ambao utatafakari mwaka wa kwanza wa mkakati wetu wa utendaji wa miaka 5 ambao umeanza 23 kwenda 27. Kwa hiyo mwaka jana ni mwaka wa kwanza wa utendaji wa mkakati wetu, ni kuangalia tulivyojipanga na tumefanyaje mwaka jana, lakini kujadili jinsi gani ya kutoka pale kwenda mbele ili tufanye vizuri.